Na ili apate uzima, mimi na wewe tushiriki tendo.
Aje, aje, aje.
Bado naishi.
Wenyewe umerogwa eh? Sikia nikwambie. Iko kitu hakiwezekani katika maisha yangu. Mimi nakuchukulia kama mama yangu kwa sababu wewe rafiki mkubwa wa mama yangu. Leo hii ndio unataka kutoka mimi kimapenzi, unajitambua wewe? Eh? Umerogwa wewe. Iko kitu hakiwezekani katika maisha yangu hata siku moja. Na kuheshimu kweli kweli. Alafu mimi uvulana wangu nimeutunza. Mama, uvulana wangu mimi nimeutunza. Sina demu, sina mwanamke katika maisha yangu. Nimekaa mpaka sasa hivi natafuta mwanamke wa kuoa. Wewe uje kuniambia uje kuharibu uvulana wangu, inakuwaje mambo kama hayo? Uje nako ulikuwa na nani mpaka leo uzee uje kunifuata mimi? Mama, umefeli mama. Never give up man. Najitunza. Mimi ni handsome wa baadaye. Let's go.
Leo macho yangu nachokiona siamini, maana sijitambui, nimelala ama niko hai, nipo kama sipo.
Nampenda sana binti yangu.
Android.
Nakuamini mganga.
Android.
Nakuamini mganga.
Karibu sana.
Mimi mpaka nafika hapa kwako, nina changamoto na binti yangu. Binti yangu ana matatizo, hali yake sio nzuri.
Nakusikiliza mama, endelea. Ana matatizo gani?
Yaani hapo kwenye matatizo mimi mwenyewe pia sijui binti yangu amekumbwa na nini. Mimi nimefanya kuletewa tu na waja, kwa sababu mimi yule binti sikai naye. Yeye ameolewa, yuko kwa mume wake na mke mwenzie huko.
Hapa hapa kwa mke mwenzie ndipo dada yangu zilivyoweza kunata. Sawa? Tatizo kubwa lipo hapa kwa mke mwenzie. Ushanifahamu? Sasa sikiliza, nina uwezo wa kukusaidia. Alafu jambo jepesi sana hilo kwa mganga Mabuti. Sawa? Sasa sikiliza, cha msingi na cha kuzingatia jambo moja tu. Wewe si una rafiki yako, na maanisha rafiki yako ni jinsia kama ya kwako, na huyo rafiki yako ana mwanaye wa kiume wa kwanza kabisa. Sawa? Kwa hiyo inakupasa uende ukashirikiane naye tendo ili uweze kupata mbegu.
Mbegu inawezekana vipi mganga? Hebu angalia umri wangu na huyo kijana ni sawa sawa na umri wa mtoto wangu. Nitawezaje kufanya tendo na ule kijana? Sitakuwa kama najifedhesha jamani.
Inakubidi ufanye hivyo. Unachanganya na maji ya mosha fedha, ndio tiba ya mtoto wako. Android.
Nakuamini mganga.
Android.
Nakuamini.
Haya we, haya we, haya we. Poko jenda, poko moja, poko jenda, poko moja. Android. Karibu sana.
Na uhai wake uko kwa huyu kijana. Lazima nishiriki tendo na huyu kijana. Nitafanya jitihada zote huyu kijana anikubalie kushiriki naye tendo.
Natabika eti tiba yangu ni mapenzi yanitibie, uchungu ndo unomtesa, ili mradi tu mwanaye niokoe. Kimbunga umemdanganya mama yangu kwa uganga.
Narukana Masai nasema amekuja bila kuvaa nguo. Hii nasema shuka ni nini? Tacharasa viboko, tacharasa marungu.
Mungu wangu, shetani wenu.
Hii mururu ya siku hizi imekuwa na salau. Na ingekuwa na dada hii ningefanyia kirumbaya. Yaani ningecharasa dada yake. Habari yako mzee.
Maganga,
Abe.
kuwa kama mwanangu mkalakala. Unasikia? Najua ulikuwa unaitafuta sana hii nafasi ya kwenda kwa Masai.
Yaani hiyo nafasi nimeitafuta muda mrefu kama ulivyosema, ila Masai alikuwa na bana, yaani kila anapoenda yule mwanamke Masai yupo nyuma. Nikawa najiuliza, umeongea fact sana wewe.
Usipoteze wakati. Wewe nenda, mimi nitakukingia. Sawa? Nitamwagizia Masai dhaifu hizi.
Umo umo, unasikia? Wewe fanya chap chap, niweze kufanya vitu vyangu. Yasema nini? Nijue nimemwachia Mayunga.
Achana na redio, nitakuja nayo mimi.
Kwa nikafanya hivyo hivyo bila redio. Ame shida, ame shida. Masai atafikia hapo.
Usiende na hizo pombe zako sasa akajua umelewa.
Atajua mimi.
Mambo ya twende.
Mororo ya binadamu bwana. Nimefika hapa Masai inaruka watu inaenda kuogelea pembeni. Nini baya?
Unasikia Masai? Wewe muuza. Leta za 2000 kwa ajili ya Masai.
Vita ilikuwa huba, yani mapenzi ndiyo tabu.
Chumvi. Chumvi.
Mama.
Mbona upo katika hali hiyo?
Mama, naomba nikuulize swali.
Uliza mwanangu.
Hivi wewe na yule Nyangemba, yule bibi anayeka kule Nyampela, ni marafiki tu au tuna udugu kidogo ndani yake?
Mimi na Nyangemba ni marafiki wa muda mrefu sana. Tumeishi kama ndugu. Kuna shida gani kwani?
Ila tu nimeshukuru kwa kufahamu hilo pia.
Labda nikutoe wasiwasi. Utakavyomuona Nyangemba ndio umeniona mimi mama yako. Chochote atakachokwambia Nyangemba ukifanya ni sawa kama nimekwambia mimi mama yako. Umenielewa mwanangu?
Haikuwa rahisi, ila ashukuriwe Mungu nimefanikiwa kupata dawa. Na dawa ambayo inaweza kumtibu kabisa mke wangu na akapona.
Kwa hiyo unataka kuniambia umepata dawa ambayo inaweza kumtibia binti yangu na kurudi katika hali yake ya kawaida?
Kabisa mama. Kuna dunia na ulimwengu, Mungu na wanadamu. Kuna wakati si kila jambo unaliweza wewe, lakini yupo ambaye amejaliwa mwenye maarifa kukuzidi wewe, na ndiyo maana nikaweza kupata msaada wa dawa.
Mimi nimekuelewa. Hiyo dawa inapatikana wapi? Au huyo mtibabu anapatikana wapi?
Haya hapa ni maji ya maiti. Nimeelekezwa na mtaalamu kwamba yakichanganywa na maji yake ya kuogea kidogo, basi anaweza akapona na akawa sawa kabisa. Hivyo mtaalamu amenihakikishia kwamba anaweza akapona na mke wangu akarudi katika hali yake ya kawaida.
Nilichoambiwa na mtaalamu, tiba ya mwanangu ni mbegu za chumvi. Sasa hiki anachonionyesha sidhani kama itakuwa tiba sahihi.
Mama, mbona umeamwaga?
Mama, nakuuliza tena. Akiniambia chochote kile mimi kifanye?
Ndiyo, fanya.
Sawa. Mama, nakuuliza tena kwa msisitizo. Chochote atakachoniambia nikifanye, nikifanye.
Nimekwambia fanya, kwani tatizo gani wewe? Kuto kufanya kwako ni sawa na kumvunjia heshima.
Ah. Kumbe kuto kufanya kwangu kumvunjia heshima. Safi mama, nitafanya. Na sitaki kumvunjia heshima. Atakachoniambia chochote kile, usiku, mchana, asubuhi, lazima nimtumikie. Asante kwa kuelewa hilo mamangu. Haya, niko ndani hapa kidogo.
Vita ilikuwa huba, yani mapenzi ndiyo tabu. Mpaka cha thamani cha mwenzio ukipatia tu adhabu. Kafara umemtoa mwenzio.
Tafsiri kwa walimwengu, kwa kina mama, kwa watoto wao, ni kwamba mama ndio anajua uchungu wa mtoto. Hivyo basi inaniwia ngumu, na pia napata mashaka kwamba huenda ukawa yule sio mtoto wako wa kumzaa, kwa sababu mimi niko katika kunusuru uhai wa mwanao, eh? Wewe unauhatarisha. Una maana gani mama?
Unanifanya mimi sina akili. Mimi nina akili timamu. Yaani wewe ukatafuta dawa ya kumtibia binti yangu, akipona umchukue tena ukaende ukaishi na mke wako huko. Wakati uzito unatokana na yule mke wako. Kinachotakiwa cha kufanywa wewe, mtibie kwanza mke wako, atafute dawa uje mtibie binti yangu. Akishapona nitakuruhusu mchukue mwanangu ukaishi naye tena, lakini vinginevyo sitaki.
Umemdanganya mama yangu kwa uganga, ewe kimbunga, uloyafanya mie kamwe sijapenda. Kimbunga wewe, umemdanganya mama yangu kwa uganga. Kimbunga,
Maana alichongea kina kweli ndani yake. Sawa.
She, mila na tamaduni zetu sisi Wamasai ni kwamba naporudi nyumbani kwako na kuta mkuki imesimama mbele ya mlango yako, ni kwamba anatakiwa arambue Masai mwenzio yupo ndani, anaendelea na shughuli zake. Kitu unatakiwa kufanya, sitakiwi kuvunja mila na desturi zetu sisi wa Masai. Ngoja niondoke, atakapomaliza shughuli yake haratoka.
Sasa Maganga mpenzi wangu, kwa nini hichi kiatu umeweka hapa? Embu weka chini. Haya, vaa.
Umesahau.
Nisubiri hapo mara moja.
Amna shida, amna shida.
Haya mpenzi wangu, kwa vile ulivyonifurahisha leo, kwa jinsi ulivyonionyesha tofauti wako wewe na Masai, naomba mimi nikusindikize.
Usijisumbue. Yaani mimi mwenyewe naenda mwenyewe. Yaani usiwaze kabisa. Eti sio kisa nimekufurahisha ndio usindikize. Kukufurahisha jukumu langu.
Karibu sana mjomba.
Asante sana.
Mjomba, nadhani ni takribani sasa imepita miaka na miezi yake haujaja huku kijijini, hali ya kuwa unajua fika uliacha ndugu pamoja na wazazi wako. Shida ilikuwa ni nini hasa?
Ni kweli mjomba, hilo sio swala la kusema kwamba nijiulize mara mbili mbili, ni swala ambalo nalikumbuka na lipo akilini kwangu kila siku. Lakini unajua sasa hivi mjini maisha ni magumu sana, na ndipo nilipofikiria kwa upana na kwa ukubwa, nikaona da, ni bora nirudi huku kijijini nije nitafute baraka za wazazi wangu. Sasa nilipofika huku tena nikakutana na habari nyingine, angalia kuwa we mjomba upo, ulishindwa hata kunipa taarifa mapema, nijue ni jinsi gani naweza kulisolve hilo tatizo. Yani mpaka nafika hapa ndo nakutana na hayo mambo. Kweli mjomba, yani sijajua sababu za kunificha. Kwa nini yani unifiche kwa mamangu mimi amefariki?
Dhumuni sio kufichwa mjomba.
Mimi mapenzi nimeyasomea bwana, sio kama bwana Masai. Nimesoma Vietnam. Sijui staili zote ziko hapa. Sio muda ule na kubadilishia staili tu ujiulize, nimezisomea. Eti sijui kifo cha bwana nani, sijui cha bwana nani iko hapa. Sijui mbuzi kafaeje faeje, zote ziko hapa. Usijali. Sawa mama?
Hapana, mimi nakuomba nisikilize hata kidogo tu. Nakusindikiza mimi mwenyewe ndo nimejitolea kwa kile ambacho umenifanyia mimi leo. Mimi nimejitolea nikusindikize mpenzi wangu.
Jamani, nishakwambia mimi huko usiwaze. Mimi nafika mwenyewe jamani, baby. I understand sir.
Twende bwana. Twende mpenzi wangu.
Basi amna shida, amna shida.
Basi sawa mpenzi wangu, dakika moja.
Amna shida mpenzi wangu Zuchu.
Ulitakiwa kupewa taarifa kwa muda mwafaka, ila ulitafutwa sana kwenye mawasiliano na hatukufanikiwa kukupata, na ndio maana taarifa umekuja kuzipata huku. Na aliyekupa hizi taarifa ni nani?
Amenipa yule dogo mmoja mweupe, nani Kibabu. Na vipi kuhusiana na hivyo vichupa? Maana nimeingia hapo ndani, yani hata njia sasa hivi imekuwa ndogo. Vipi, kuna biashara yoyote unayofanya kulingana na hivyo vichupa?
Hivyo vichupa ulivyoviona humo ndani ni vya kinywaji. Huwa mara nyingi nikichukua kinywaji na kuja kunywa hapa nyumbani kwa utulivu. Kwa hiyo sina biashara ambayo nafanyia hiyo.
Kamnyweso. Sasa mjomba, mimi nilikuwa naona tusipoteze muda. Nilikuwa naomba kama ingewezekana basi twende nikaone sehemu ambayo amepumzishwa mama yangu.
Mjomba, Najua una shauku sana na hili, lakini ndio kwanza umefika. Embu pumzika siku ya leo. Panapo majaliwa kesho kukicha nitakupeleka sehemu ambayo imelazwa mwili wa mama yako.
Ujio huu niliokujia hapa kwako, sitaki kuzunguka zunguka wala nini, kwa sababu nimeona kuna haja kubwa ya kukusaidia kile unachokihitaji, na ndio maana nimekuja nyumbani kwako. Haya mambo yasiyo kuchelewa chelewa, tuingie ndani kwako, ikiwezekana tufanye cha kufanya, nikimaliza niondoke.
Leo macho yangu nachokiona siamini, maana sijitambui nimelala ama niko hai. Nipo kama sipo, yanayotokea nayaona, ila kitendawili kutegua nashindwa. Mama natabika, eti tiba yangu ni mapenzi anitibie, uchungu ndo unaomtesa, ili mradi tu mwanaye niokoe. Kimbunga umemdanganya mama yangu kwa uganga, ewe kimbunga uloyafanya mie kamwe sijapenda.